By the way, kuna mwingine alisema mi sina future. Kwani future inakaa aje? Future inabaiwa wapi niende ninunue?
Guys maze, mlicomment maze, eh? Uliamua kufuata comment section, eh?
Si waliniambia nirudi shule niachane na mambo ya mapenzi. So mi nilimtii huyo mzee alisema eti nirudi shule na niko ready, so fee ndio bado hakuna. Nataka aniambie lini na mi niko ready, nishabomoa. Hadi akitaka ninyoe kama hiyo shule yake watu wananyoa, nitanyoa.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze leo niko hapa mtaa ni Makadara. Tumekuja huku mtaa Makadara maze. Kawaida yetu tunasemanga maze wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, maze leo niko hapa na a beautiful lady. Tulikuwa na huyu lady kwa show maze. But amekuja leo ananililia bana, eh? Ananililia kuna mambo mingi anataka kuongea. Director umemmulika ama hujammulika? Najua sio new face, si ndio? Mambo?
Poa.
Uko aje?
Siko fiti vile.
Eh?
Siko poa.
Aya, hauko poa, hauko poa mbona?
Siko poa tu. Like manze mnaweza ona hiyo video ilienda. Yeah, yani nilipata maneno huko hadi nasikia tu siko poa.
Aya. Eh? Guys, maze mlitushi oh, by the kwa wenye hakujui maybe unaitwa nani?
Mi naitwa Shiro mmoja wa Kayole. Yeah.
So tulikuwa na Shiro mmoja wa Kayole maze kwa show na maze ananiambia maze amenipigia, by the way alinipigia simu nikamwambia tuko show huku akuja at least aseme maybe kunaenda aje juu anasema maze hapo online wamemtroll, but si ndio? So ulikuwa unasema aje maybe?
So like mi nilikuwa nasema tu watu waache kunijudge hivyo. Like so wengine sijui wanasema umala, sijui mara ugonjwa, sijui mara shule nini. Shule si mbaya, hata nishabomoa. Nataka mnirudishe shule, mwenye ako ready na hiyo fee yake akuje tuongelee, nimwambie kama mi ni mtu wa college, university ama high school. Yeah.
Aya. Ulienda ukabomoa nywele unataka kurudi shule juu amekwambia urudi shule.
Si waliniambia nirudi shule niachane na mambo ya mapenzi. So at least umejua mtu mkubwa akikueleza kitu lazima unini ufanye kitu ingine, ukuwe na action ingine ndio aone like unamtii. So mi nilimtii huyo mzee alisema eti nirudi shule na niko ready, so fee ndio bado hakuna. Nataka aniambie lini na mi niko ready, nishabomoa. Hadi akitaka ninyoe kama hiyo shule yake watu wananyoa, nitanyoa.
Aya. Guys maze, mlicomment maze, eh? Uliamua kufuata comment section, eh? By the way huko nje watu wana commenting bana, eh? So wewe uliona mtu amesema tu uachane na mambo na mapenzi urudi shule ukaamua kwenda kutoa nywele.
Si niliamua. Like wengine pia sijui waliniambia. So nilikuwa najiuliza umtaacha aje na sasa umalaya wapi? Kwani mtu akisema hataki atumii CD ni kitu yenye inaonyesha umalaya. Mtu akisema fact inaonyesha umalaya. So guys, mi si malaya venye mlinichukulia. Na si eti huwa wanaongea nini. Yaani mi nakuanga tu na hiyo courage by the way. Ukiweza uliza wenye nimesoma nao ama my friends ama place nawakia ama place nasomea, watakueleza. Mi ni yule msee anakuanga tu hivyo. Mi nakuanga tu na courage zingine zenye sijui venye Mungu aliniumba. Yeah.
Guys maze, ehe. We, ni kumoto, subscribe, subscribe. Ehe. So unasema wase wali comment nini nini. Sasa haya, na maybe unaweza ambia watu maybe ni unataka kwenda ni high school, college ama wapi?
Mi nataka kwenda college. Yeah, nataka kwenda college like si ati nataka kwenda, niko tu hizo za niko hiyo area. Nataka kwenda ka naweza pata fee. Seriously naweza enda hata leo. Yeah.
We, sasa guys maze mlikuwa mna comment hapo maze. Shiro ameamua kusikiza. Unajua by the comment section pia inasaidianga. Kuna mtu anaweza kuambia kitu hapo nje na uitilie maanani maybe ikuwe serious ndio. So ulienda ukabomoa nywele, so umeamua sasa unataka ukue mzuri, eh?
Nimeamua nikuwe mzuri. Alafu ni pia walikuwa wanasema sijui niko na HIV. Guys, don't judge people. Wacha kutumia cover. Soma kitabu ndio ujue kitabu inasema nini. Hata vile mlikuwa mnasema niko na HIV, sijui mara nini, nakaa niko na mimba. Mwenye angenitongoza ndiye angejua, ama mwenye tunge move na yeye, yeye ndiye angejua kaa niko na HIV after kupata ama after kujipima na yeye. Lakini before unipime, usiseme niko na HIV ama usiseme mi ni mala.
We, ni kumoto. Ehe, so by the way tulikuwa tunashoot show huku, si ndio? Shiro akasema anakuja.
Tupige story. So akaniambia maze, ile comment section, alienda akasoma kwanza ni TikTok, Facebook ama YouTube.
Karibu tu zote the same, like nilikuwa najiuliza kwani ni the same person anaongea TikTok, anaongea YouTube nini? TikTok kulikuwa na mambo ya shule, Facebook ilikuwa na mambo ya shule nini, YouTube naye ilikuwa na confusion, walikuwa wanasema I'm confused.
YouTube walikuwa wanasema uko confused.
Ati niko confused. Sasa sijui mtu atakuwa confused aje, kwani nilipewa dawa? Mi sikupewa dawa, na mtu asiende aseme sijui mara tulisikizana niseme nini nini. Ilikuwa tu courage ingine ilinikujia. So mnaelewa age yangu pia mnaweza nisaidia na hizo advices, na advice yenye niliona inaweza nisaidia maybe hiyo ya shule. Ndio nikaenda nikasema wacha nibomoe, next time tafute Sentava niwaeleze wenye walisema nirudi shule, ama maybe mwenye alisema mimi ni malaya ili niachane na mambo ya ulaya anichangie kama anaweza kwa tu roho yake niende shule, ama yule mwenye alisema niko na HIV nikiendelea kumeza hizo madawa zangu za HIV niende pia shule. Yeah.
Guys maze, I think mnasikia maze. Ni vizuri maze, unajua mimi ndo nilileta Shiro kwa show. Shiro alikuja akaniambia pia anataka kushutisha, anataka mtu, na pia venye alinireach akasema kuna mambo anataka amuelezee. Pia nikasema akuje penye tulianzia bado tuendelea hapo, si ndio? So akaniambia maze kuna maneno, na I think mmesikia nyinyi wenyewe venye anasema ameamua, na umeokoka.
Yeah, kuokoka nimeokoka. Na venye like hiyo unaona hiyo first day venye niliona hizo ma comments, I was like guy. So kuna kuzo wangu ni home akanipigia akanieleza sijui mara nini hizo ndio like he was alikuwa anasema sijui hizo ndio vitu unafanya Nairobi. Ah, mi nikakam nikamwambia si eti hizo ndio vitu nafanya Nairobi ama hizo vitu nafanya Nakuru ama Thika ama wapi ama Kenya. Hakuna place umeniona nikizifanya na kuna uhakika. Nikamuuliza hizo vitu niliongea, uliona nikitoka na kijana kwa show tukienda kwa nyumba? Then sasa mbona kunijudge? Akaniambia hizo ni hadi watu wamekuambia kwa comment, si mbaya, nishaeleza. Lakini kikwangu mi si mbaya venye mmenichukulia. I'm just I think niliwashow niko 20, niliwashow 20 ama 21. Niko there na hiyo si like nimeachana tu na 3 years ama 2 years. Huyo si mtu wa maybe mkienda nikiona nikienda mbio sana ni kuadvise, lakini matusi haisaidii. Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje na umeona venye Shiro amesema maze, guys maze, mnaweza comment. Unaona by the way mkicomment hapo chini at least maze, mwambie advice. Unajua advice pia ni mzuri other than kutusi maybe ku nini. Uki advice msema maze anaweza change. Na ameona Shiro ameamua bana kitambo aenda atoe nywele, amenitafuta amesema anataka sasa aende shule, hataki mambo na mapenzi juu aliona mapenzi ilimletea mambo akatusiwa nini nini, na hakuwa na hiyo courage ya kubeba matusi, unaona. So kama uko hapo nje maze, na uliochi mtu yote kwa show ama unataka kuja kwa show, inbox pale WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nilioch show niliona mtu akanifurahisha, so unataka connect naye. Sasa for now Shiro amesema nataka kwenda shule, mambo na mapenzi unaweka kando.
Si vile kuweka kando, like umejua hata shule kuna unapatanga mtu ako shule na ako na boyfriend. Like nilisema sitaki marriage, si ndio? Cause nilijua I have yani niko na vitu mingi. By the way, kuna mwingine alisema mi sina future. Kwani future inakaa aje? Future inabaiwa wapi niende ninunue? Niko na future mi kujiona naona niko na future venye tu wewe una plan, niko na future. So ukiwa like 21, 25 sijui nini nini, ni mtu mwenye huwa una plan kufanya vitu zingine, si ndio? So siwezi sema ati ya 21 nataka kuolewa, sitaki kuolewa. At shule pia unaweza kuwa na boyfriend. Yeah, so naweza sema naweza taka kuwa na boyfriend ama naweza kuwa na hiyo pleasure ya boyfriend. Lakini so wacha kwanza tuongelee mambo ya shule hii penye watu waliongelea, ndio hiyo mambo ya boyfriend itakuja next. Yeah.
Ama maybe nitapata schoolmate. Yeah.
Hey, unaweza enda huko nje upatane na schoolmates, si ndio? Ehe. So saa hizi tuongelee tu unataka uchange ukue sawa, mambo na venye ulikuwa unaongea, watu wasikujudge sana, si ndio?
Yeah, watu wasinijudge by the way, watu wasinijudge, mi ni mtu wa church. Ni vile tu siwezi sema pastor wangu, lakini mi ni mtu wa church by the way. Sunday naendanga church, hata leo niliamka asubuhi. Hata hiyo siku nilisema mambo yenye Biblia imekataa, nilienda church. Yeah.
Uliendanga church hiyo siku?
Nilienda church asubuhi kitu saa 2 kufika saa 3 saa 4 hivi ndio tukaenda show. Lakini msinijudge hivyo. Alafu Sentava ningeomba kaa naweza waeleza wanisupport kwa channel yangu. By the way, niko na channel.
Channel as in channel as in aje yani?
Niko na channel YouTube.
Oh, unakwanga YouTube. Sasa ehe, YouTube unafanyanga nini?
So YouTube mi like na, like sasa venye naongeanga tu hivi, na feelingi like naweza fanya hizo comedy. Lakini mostly nafanyanga hizo ma pranks nini nini, lakini venye saizi like ndio nimefungua, so venye time inaendelea nitachagua part moja na niifanye, lakini by now nafanya tu chochote, nikipata prank, nikipata nini naweza fanya.
So unaitwa nani YouTube maybe?
Mi naitwa Sally Mwakahu.
Se?
Sally Mwakahu, Sally. Alafu mwaka ni mwaka huu. Sasa unasema mwaka jana, mwaka nini, sasa ni mwaka huu 2022, mwaka huu. Yeah, lakini usiandike 2022, ni Sally Mwakahu. Ni Facebook, YouTube, TikTok.
So guys, mazee mmesikia venye Shiro amesema mwende pale YouTube mazee mcheze kama nyinyi mazee, at least msupport. Juu sasa unajua ka comment mambo na mapenzi amesema sasa mapenzi anaweka kando, nataka concentrate hata na education pia, mkimsupport pale pia atakuwa sawa mazee. So hapa kama ni YouTube mazee, subscribe mazee, tunaendelea vizuri. Kama ni TikTok follow Sentava Show venye imeandikwa hapa juu. Kama ni Facebook mazee, to follow, like our video, comment mazee, mcomment mazee, lakini mcomment mazee. I think ni hapo, si ndio? Ama uko na jambo ingine maybe ya mwisho?
Last words ni tu vile umesema like wa subscribe, wa like, wanaweza share, wanaweza fanya kila kitu, wakiview, wakicomment, wakishare, tukizidi kuwa friends.
Ehe, mazee, thanks for watching, tunawapenda sana.